Murang'a ambapo waendesha bodaboda katika kaunti ya Murang'a wamenufaika na mafunzo kuhusu usalama barabarani na huduma za kwanza yaliyoandaliwa katika chuo kikuu cha mafunzo ya tiba nchini Kenya KMTC tawi la Murang'a. Mpango huu unaojulikana kama Riders to Save Lives unapangwa na ushirikiano na serikali ya kaunti ya Murang'a, lengo kuu likiwa ni kuhamasisha waendesha bodaboda kwa ujuzi na maarifa ya kanuni za trafiki na jinsi ya kukabiliana na hali za dharura ili kupunguza ajali za barabarani. Mkuu wa KMTC Murang'a Kennedy Mito alisisitiza umuhimu wa kuwawezesha waendesha bodaboda kwa ujuzi na kuokoa maisha, akibaini kuwa mafunzo haya yatasaidia kukuza nidhamu na kuboresha usalama barabarani.
It has been noted that boda boda riders are among the first responders to the sites of incidents, accidents, and where there are calamities. So, as an institution, Kenya Medical Training College, we came up with this initiative so that we empower at least 9,000 boda boda riders countrywide. As a campus, we were targeting to train 100 of them on these skills, adapt riders to save lives, where we train them on the basic skills to respond to emergencies, where there are accidents and whatnot, so that they are able to preserve life in the process as the patient is being taken to the hospital.
Na ningependa pia government iendelee tu kuhimiza hii program iende ifundishe watu wa bodaboda hii program. So ningeomba tu government ya Kenya iende on the ground kwa bodaboda ili wafundishwe hii maneno.